Moja ya silaha kubwa ambayo unaweza ukaitumia mtu wa Mungu ili kuweza kuzishinda nguvu za giza ni maombi. Kwa hiyo kama hautofundishwa jinsi ya kuomba na kuzishinda nguvu za giza, kuna uwezekano mkubwa kabisa nguvu za giza zikaendelea kutenda kazi maishani mwako na kukuletea uharibifu. Moja ya kitu ambacho katika maisha haya ulimwenguni kimeangamiza watu wengi sana kuto kuweza kufikia malengo yao ni uwepo wa nguvu za giza ambazo kwa namna moja ama kwa jinsi nyingine utendaji kazi wa nguvu za giza umeweza kusababisha watu wengi kuweza kudhoofika katika safari ya kuelekea utimilifu wa hatima. Na ndio maana hatima nyingi sana katika mahusiano, ndoa na familia hazijaweza kutimia kwa sababu ya utendaji kazi wa nguvu za giza. Hatima nyingi zinazohusiana na miji, mataifa na falme hazijaweza kutimia kwa sababu ya utendaji kazi wa nguvu za giza. Hatima nyingi zinazohusiana ajira na kazi hazijaweza kutimia kwa sababu ya utendaji kazi wa nguvu za giza. Kuna namna ambavyo nguvu za giza zikitenda kazi katika maisha ya mwanadamu ama jamii ya mtu fulani, hata zile fursa ambazo zipo waziwazi mtu anaweza asizione. Narudia tena, kama kuna uwepo wa nguvu za giza, hata kama kuna fursa ambazo ziko waziwazi mtu anaweza asizione. Na ndio maana ukisoma katika kile kitabu cha Yeremia sura ile ya 5, Yeremia sura ya 5 kuanzia ule mstari wa 20 na 21, maandiko yanazungumza, tangazeni neno hili katika nyumba ya Yakobo, litangazeni katika Yuda na kusema, sikilizeni neno hili enyi watu wajinga msio na ufahamu, mlio na macho ila hamuoni, mlio na masikio ila hamsikii. Maandiko yanazungumza kwa habari ya nyumba ya Yuda, kwa habari ya nyumba ya Yakobo. Wameitwa watu wajinga kwa sababu wana macho lakini hawaoni. Ni kitu gani ambacho kinaweza kukufanya mtu wa Mungu, pamoja na kwamba una macho lakini hauoni? Hakuna kitu ambacho kinaweza kikasababisha ya kwamba una macho lakini hauoni zaidi ya giza. Na ndio maana kwa mfano usiku uko nyumbani kwako wewe mwenyewe, ikitokea umeme umekatika na una vyanzo vingine vya nuru, utagundua ya kwamba macho nayo lakini hauwezi ukaona kitu gani ambacho kiko mbele yako. Kwa hiyo hata ile hali ya wewe kutembea itakuwa imepunguzwa kasi ili usije ukajikwaa ama ukaharibu kitu ndani ya nyumba yako. Ndivyo ambavyo mtu wa Mungu, nguvu za giza kutokea katika ulimwengu wa roho zinavyotenda kazi. Na watu wengi sana hawajui jinsi na namna ambavyo wanaweza wakazishinda nguvu za giza. Na leo hii ndio maana nipo nikikuletea sesheni maalum, mtiririko wa jinsi ya kuomba na kuzishinda nguvu za giza. Kwa nini nakwambia jinsi ya kuomba na kuzishinda nguvu za giza? Kwa sababu moja ya silaha kubwa ambayo unaweza ukaitumia mtu wa Mungu ili kuweza kuzishinda nguvu za giza ni maombi. Kwa hiyo kama hautofundishwa jinsi ya kuomba na kuzishinda nguvu za giza, kuna uwezekano mkubwa kabisa nguvu za giza zikaendelea kutenda kazi maishani mwako na kukuletea uharibifu. Kumbuka ya kwamba tuko katika ulimwengu ambao kama ambavyo nimeweka bayana hapo awali ya kwamba kuna utendaji kazi mkubwa sana wa nguvu za giza katika kudhoofisha hatima, iwe ni hatima ya mtu binafsi, hatima ya familia, hatima ya watu wa jamii fulani, hatima ya miji, mataifa na falme. Kitabu kile cha Waefeso sura ile ya 6, Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari ule wa 10, maandiko yanazungumza, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Mtu wa Mungu, kutokea katika ulimwengu wa roho, kama ambavyo tumeona katika kitabu hiko cha Waefeso 6 mstari ule wa 10 mpaka 12, kutokea katika ulimwengu wa roho kuna wakuu wa giza. Zipo nguvu za kishetani ambazo zinaachilia giza katika namna ambayo inaleta confusion katika familia, katika namna ambayo inaleta confusion katika mahusiano na ndoa, katika namna ambayo inaleta confusion katika miji, mataifa na falme. Na ndio maana ukitaka kuzishinda nguvu za giza, kama ambavyo nimeweka bayana, Moja ya silaha kubwa ambayo unaweza ukaitumia katika kuzishinda nguvu za giza kutokea katika ulimwengu wa roho ni kujua namna gani na jinsi gani ambavyo unaweza ukajikita katika kufanya maombi maalum ambayo yanasambaratisha nguvu za giza, kwa kuwa maombi ni moja ya silaha muhimu sana katika ufalme wa Bwana Mungu wetu kusimama kinyume na ufalme wa shetani ambao ndio kwa kiwango kikubwa sana unaopaleti na kuachilia nguvu za giza. Basi kuanzia siku ya leo nitakuwa nikikuletea mtiririko wa jinsi ya kuomba ili kuweza kuzishinda nguvu za giza. Jinsi ya kuomba ili kuweza kuzishinda nguvu za giza. Na nadhani nitakuwa na mtiririko wa masomo kama 4 ama 5 katika mtiririko huu wa season 1 episode 1. Na namna mojawapo ambayo unaweza ukaomba ama jinsi mojawapo ambayo unaweza ukaomba ili kuweza kuzishinda nguvu za giza ni kumwomba Bwana Mungu wetu na Kristo wake waweze kukuangazia nuru. Amen. Narudia tena, namna mojawapo muhimu ambayo unaweza ukajikita katika maombi na kuweza kuzishinda nguvu za giza ni kumwomba Bwana Mungu wetu na Kristo wake waweze kukuangazia nuru. Hakuna namna ambavyo utaangaziwa nuru alafu giza likawa lina nguvu na mamlaka kinyume nawe. Hakuna namna. Wakuu wa giza wanapoenda sehemu ama wanapokutana na mtu ambaye ameangaziwa nuru ya utukufu wa Bwana, ameangaziwa nuru kutoka katika uwepo wa Bwana Mungu wetu muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo, wale wakuu wa giza wanapoona tu kuna nuru, automatically huwa wana flee away, automatically huwa wanakimbia. Ukitaka kuelewa mapana ya jambo hili, fungua pamoja nami katika kile kitabu cha Isaya sura ile ya 60. Isaya sura ya 60 kuanzia ule mstari wa kwanza. Isaya 60 kuanzia mstari ule wa kwanza. Isaya 60 kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko yanazungumza, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Na mataifa wataijia nuru yako, na wafalme kujia mwanga wa kuzuka kwako. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maandiko yanazungumza ziko siku za giza ambazo zitaikumba dunia. Amen. Maana tazama, giza litafunika dunia na giza kuu kabila za watu. Lakini katika hiko kipindi ambacho nguvu za giza zitatawala katika dunia, nguvu za giza zitatawala katika jamii na makabila mbalimbali, mtu wa Mungu unaweza ukawa zaidi ya mshindi kama tu nuru ya utukufu wa Bwana itakuwa imekuangazia. Maana maandiko yanaweka bayana kabisa ya kwamba nuru ya utukufu wa Bwana ikishakuangazia, Isaya 60 mstari ule wa 3, maandiko yanazungumza katikati ya nyakati za giza mataifa wataijia nuru yako na wafalme kujia mwanga wa kuzuka kwako. Kwa hiyo kipindi ambacho giza kwa mfano limetawala wafanyabiashara na wafanyabiashara hawawezi kuuza wala kununua, wewe mtu wa Mungu ambaye utaangaziwa nuru ya utukufu wa Bwana, kuna namna ambavyo pamoja na kwamba uko katika nyakati za giza, wafalme wataijia nuru yako. Amen. Nazungumza mataifa wataijia nuru yako na wafalme kujia mwanga wa kuzuka kwako. Kwa hiyo kama unataka kutawala katikati ya siku na nyakati zilizosheheni nguvu za giza, basi moja ya maombi ambayo unatakiwa kuomba ni kumuomba Bwana akuangazie nuru ya utukufu wake. Narudia tena, ni kumuomba Bwana akuangazie nuru ya utukufu wake. Unaombaje Bwana akuangazie nuru ya utukufu wake? Kwa mfano, unaweza ukaomba kama ifuatavyo, ya kwamba Baba, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, mwana wa Daudi, ninakuja mbele zako e Bwana katika nyakati hizi ambazo giza limeifunika dunia na giza kuu limefunika kabila za watu, lakini nimeona e Bwana uhalisia wa jinsi gani nuru ya utukufu wako inaweza ikawa ni game changer, inaweza ikasababisha maisha ya mtu yakaimarika katikati ya nyakati za giza, kama ambavyo imeandikwa katika kitabu kile cha Isaya ya kwamba ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekujia na utukufu wa Bwana umekuzukia. Giza litaifunika dunia na giza kuu kabila za watu, Lakini mimi ambaye nitafunikwa na nuru ya utukufu wako e Bwana, wafalme na mataifa watanijia. Ndipo hapo Baba ninainua sauti yangu nikiomba kwa habari yangu na kwa habari ya biashara yangu, ya kwamba Baba ninaomba niangazie nuru ya utukufu wako e Bwana. Baba ninaomba mwangaza kutokea katika uwepo wako ukawe juu yangu, mwangaza wa nuru yako ukaangazie nyota yangu, nyota yangu ikapate kwenda kung'aa na kuonekana na watu wa mataifa kwa habari ya biashara, nyota yangu ikapate kwenda kung'aa na kuonekana na watu wakuu kwa habari ya uchumi. E Bwana, ninaomba katika kipindi hiki cha siku za giza ya kwamba niangazie nuru ya uso wako e Bwana, iangazie biashara yangu nuru ya uso wako e Bwana, katika kiwango cha mimi kuweza kuonekana, biashara yangu kuweza kuonekana na kuleta kiwango kikubwa cha mvuto na kusababisha mabadiliko e Bwana. Baba, sababisha nuru ya uso wako ikaangazie macho yangu niweze kuona fursa. Maana imeandikwa katika Yeremia sura ya 5 mstari ule wa 20 na 21 ya kwamba nyumba ya Yuda na nyumba ya Yakobo wana macho lakini hawaoni, kwa sababu giza limetawala na kuwafanya wasiweze kuona. Baba, ninahitaji kuona fursa mbalimbali katika kipindi hiki Bwana, niangazie nuru ya uso wako katika macho yangu ili niweze kuona fursa mbalimbali katika biashara, uchumi na fedha. Nisiwe miongoni mwa watu ambao wana macho lakini hawaoni. Sababisha maisha yangu yakawe ni maisha ambayo yatakuwa yana matokeo katika kila ambalo nitaliendea na kulifanya. Kama kuna giza lolote ambalo e Bwana limenifunika, limefunika biashara yangu, limefunika ndoa yangu, limefunika watu wa jamii yangu, Baba, ilo giza ninatamka kupitia nuru ya uso wako likapate kwenda kutoweka. E Bwana, washa nuru ya mwangaza wa ufalme wako na utukufu wako maishani mwangu, na ninajua ya kwamba utakaponiangazia nuru, hakuna namna ambavyo nguvu za giza zitatawala maishani mwangu katika jina la Yesu. Kumbuka mtu wa Mungu, ukifanya aina hii ya maombi usisahau kumalizia kwa njia ya shukrani, kwa sababu unamwomba yeye aliye Alfa na Omega aweze kukutendea yote haya. Basi ni vyema ukaweza kumalizia kwa namna ya kumshukuru Mungu ya kwamba Baba, ninakushukuru kwa kuwa nimekuomba unipe nuru, uniangazie nuru, na ninajua ya kwamba wewe ni mwaminifu. Ninasema asante kwa sababu ya nuru ambayo tayari umeshaituma kwangu, na asante kwa sababu ya nuru ambayo tayari imenifunika kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu mwana wa Mungu, mwana wa Daudi. Kumbuka hii ni sehemu ya kwanza ya jinsi ya kuomba na kuzishinda nguvu za giza. Mtu wa Mungu, baki umebarikiwa wakati unajiandaa kusikiliza sehemu ya pili katika jina la Yesu mwana wa Mungu, mwana wa Daudi. Kumbuka ninayekuletea wasaa huu ni mpako mafuta wa Bwana, mtume na nabii James Onea, ambaye ninaendesha ibada za gurudumu la kinabii all the way from Kinondoni, Dar es Salaam, katika jina la Yesu, amen.